Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, lakini ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani kwa sasa. Nairudie tena kuwaomba radhi kwa sababu hatujakwenda katika ule muda ambao tulitarajia jambo hili lifanyike. Nina imani mtakuwa mmeshanisamehe na sasa tutaweza kuendelea. Ndugu, naomba mfike siku ya leo ili kuweza kutoa taarifa zinazohusiana na hali ya usalama barabarani katika nchi yetu katika mwezi huu wa kwanza ambao ndio unakwenda kumalizika. Kama mnavyofahamu, katika kipindi cha mwaka jana tulitoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na mikakati yetu mbalimbali tuliyokuwa nayo katika kuzuia ajali, hasa katika kipindi cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Niwashukuru kwa maana kwamba mlishirikiana vema na Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, katika kuwapasha wananchi taarifa mbalimbali, lakini pia na elimu, na hatimaye tukaweza kuvuka huo mwaka vizuri, na mpaka sasa tunapoongea tunaendelea vizuri. Niseme tu kwamba hali ya usalama barabarani bado inaendelea kuwa nzuri. Kwa kuonyesha kwamba hali ni nzuri ya usalama barabarani katika kipindi hiki cha masaa 24 yaliyopita katika nchi yetu hatuna tukio kubwa la ajali ya barabarani ambayo imeripotiwa kwa muda wa masaa 24. Hilo ni jambo la heri, ni jambo la kumshukuru Mungu, na tunaomba hali hii iendelee hivi hivi katika nchi yetu. Lakini sambamba na hilo tumewaita ili kueleza maendeleo ya zoezi, nikiwa na maana ya operation ambayo inaendelea katika nchi yetu kwa sasa. Jeshi la Polisi, kikosi chake kupitia kikosi cha usalama barabarani tukishirikiana na vitengo vingine vya Jeshi la Polisi, tuko katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kawaida ya kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali za barabarani nchini kupitia maeneo makuu matatu ambayo ni utoaji elimu, usimamizi wa sheria mbalimbali za nchi, pamoja na kufanya operesheni za ndani ya mkoa pamoja na barabara kuu nchini. Katika mwendelezo wa operesheni za barabarani nchini, tumebaini kwamba wapo wadaiwa sugu wa madeni yanayotokana na tozo za makosa ya usalama barabarani. Baadhi ya madereva wamekuwa na tabia ya kukosa utamaduni wa utii wa sheria bila shuruti, kwamba wanapoandikiwa faini hawalipi faini hizi kwa wakati, hivyo kukinzana na matakwa ya kisheria. Baadhi ya wamiliki wamefikia hatua ya kuyaondoa magari yao barabarani bila kufuata utaratibu wa kisheria kwa kuyakagua kama yanadaiwa kabla ya kuyaharibu au kuyatelekeza katika yadi au gereji zao. Madereva wengine wameshindwa kutoa taarifa sahihi za anwani zao, aidha kwa kujua au kutokujua pindi wanapoandikiwa na askari wa kikosi cha usalama barabarani. Wamiliki kubadilisha madereva na kuwaachisha kazi bila kufuatilia kama wameacha madeni sugu katika magari waliokuwa wakiendesha. Aidha, ukosefu wa mikataba baina yao. Baadhi ya madereva wamekuwa na tabia ya kuwaamini madereva wenza na kuwaachia magari, lakini pindi wanapokabidhiana na hawajulishani juu ya taarifa ya makosa yaliyotendeka barabarani na kuandikiwa faini, hatimaye kuzalisha deni jipya katika gari husika. Baadhi ya wamiliki na madereva kutokuwa na utamaduni wa kuyakagua magari yao kupitia mfumo wa tms.tpf.go.tz kabla na baada ya safari kuepuka usumbufu Barabarani. Napenda kuwajulisha kwamba sasa hivi katika nchi yetu, baada ya kutambua sasa mianya hiyo, tumeamua kuendesha misako mikali maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba yale madeni yaliyotokana na tozo za usalama barabarani yanalipika, kwa maana ya kuwapata wahusika na kuyapata magari husika ili yale madeni yaweze kulipwa. Na kwa kufanya hivyo inakuwa sasa tumefanikiwa katika kukamilisha ile adhabu ambayo kimsingi sisi jeshi la polisi ndio ambao tulikuwa tumetoa adhabu hiyo kwa kupitia utaratibu wa kisheria wa notification. Kwa hiyo kuna zoezi hilo ambalo linaendelea, limeanza tarehe 20. Kwa mujibu wa kanuni za faini ya makosa ya usalama barabarani za mwaka 2011, Government Notice namba 257 mkwaju 2011 na marekebisho yake ya mwaka GN namba 30 2015 ambazo zimetungwa kwa mujibu wa kifungu cha 95 cha sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo hili zoezi linaloendelea linafanyika kwa mujibu wa taratibu zote za kisheria. Sasa katika zoezi hilo ambalo linaendelea, ambalo kama nilivyosema tumeanza tarehe 20, tumeweza kuchukua hatua mbalimbali. Mpaka sasa tumeweza kukamata jumla ya magari 24,521. Nitarudia, tumeweza kukamata magari 24,521. Magari haya yamehusika katika madeni mbalimbali. Lakini katika kipindi hicho tangu tarehe 20, kupitia magari hayo na madereva hao tumeweza kupata kiasi cha madeni yaliyotokana na faini za usalama barabarani na tozo kiasi cha shilingi bilioni 1,398,327,000. Nitarudia, bilioni 1,398,327,000. Hizo fedha zimeweza kulipwa na madereva mbalimbali na wamiliki wa magari kupitia operation ambayo inaendelea. Fedha hizo baada ya kulipwa zimeshawasilishwa katika mfuko wa serikali, ikiwa na maana kwamba fedha hizo zimetokana na adhabu na matendo aliyofanya wale madereva ambao walivunja sheria za usalama barabarani. Sasa kupitia zoezi hili linaloendelea, tunawataka wote wanaodaiwa madeni ya faini za barabarani walipe mara moja ili kuepuka usumbufu. Nitumie nafasi hii kuwaelekeza askari wote nchi nzima kuendesha operation ya kukamata magari na madereva wote ambao hawajalipa madeni. Sheria yetu iko wazi, imetoa siku 7 kufanya hivyo. Tukumbuke kuwa sheria inayompa uhalali mwananchi kukaa na pesa ya serikali nyumbani kwake kisha alipe kadri anavyotaka yeye haipo. Kwa vile faini zimeandikwa na polisi, hivyo itakuwa ni wajibu wa jeshi la polisi kufuatilia, kuchukua hatua juu ya ulipaji huo kama sheria zinavyoelekezwa. Hivyo nimalizie kwa kuwataka wananchi kulipa madeni yao bila usumbufu wa aina yoyote. Wamekuwa na upotoshaji kwa kutumia plate number za magari yasiyodaiwa kuwekwa kwenye magari yenye madeni. Itafika kila sehemu. Ni vyema tukawa na utamaduni wa kufanya ukaguzi wa madeni kwenye magari yetu kabla na baada ya safari kwa ajili ya kujiridhisha kwamba gari unaendesha gari ambalo halijafanya kosa lolote la usalama barabarani. Ni mategemeo yetu kwamba wote tutatoa ushirikiano stahiki, na niwaombe na nyinyi waandishi wa habari mtumie nafasi hii kuwaelimisha wananchi. Kwanza, Jambo la msingi, waache kuvunja sheria za usalama barabarani. Hilo la kwanza. Lakini pale ambapo ameingia katika uvunjaji wa sheria za usalama barabarani na akaandikiwa faini mbalimbali kulingana na kosa ambalo amelifanya, basi wakamilishe utaratibu wa kisheria unaowataka kulipa faini hizo. Vinginevyo operation hii itaendelea, na hata katika kipindi ambacho operation hii itakuwa imemalizika, zoezi hili sasa la ufuatiliaji madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani na wanaolimbikiza tozo madeni hayo, zoezi hilo litaendelea kama kawaida. Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mkiendelea kuliripoti.
Na trend ikoje katika kila mwaka? Labda unaweza ukatueleza kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, hicho kiwango cha kila mwaka kinakuwa kinaongezeka au kinakuwa kinapungua?
Kwa hilo la kwanza kwamba tunatumia mbinu gani kupunguza makosa ya usalama barabarani, kama sijapata sahihi. Kama itafika wakati wananchi wakawa wanaendesha magari yao pasipo kuvunja sheria za usalama barabarani, basi na hili zoezi tutaachana na mazoezi tutaachana nayo.
Labda niongeza kidogo,
Kutokusimama kwenye zebra crossing. Mtu anaendesha gari anafika kwenye zebra crossing asimami. Overtaking za kizembe, kuendesha mwendokasi katika makazi ya watu, mishkaki kwa bodaboda, helmeti hawavai kama mnavyoona sasa hivi. Sasa polisi tunamwachaje mtu asiyevaa helmet amepakia watu wengine sita nyuma? Hayo ndio makosa, ni mfano tu wa makosa ambayo polisi tuko makini zaidi kuhakikisha kwamba hawa wakivunja sheria za aina hiyo wanachukuliwa hatua. Ni kwa uchache tu nimetaja hayo.
lakini hii tusihusishe kwenye
Mfumo wa VTS ni mfumo unaoonyesha mwenendo wa gari. Unanielewa? Ni mfumo unaoonyesha mwenendo wa gari iliyoingizwa katika ule mfumo. Sasa wako madereva kama unavyosema ambao wanaweza wakatempa na huo mfumo wa VTS, kuingilia huo mfumo ambao umewekwa makusudi kwa ajili ya kudhibiti ajali ni kosa, na hilo tumekuwa tukilifanya na tuna mamlaka ya kisheria ya kuwakamata watu wanaoingilia mfumo huo hata bila operation hii inayoendelea. Kwa hiyo hiyo ipo katika utendaji wetu wa kazi za kila siku. Mtu yoyote, dereva yoyote anapoingilia mfumo wa aina hiyo au mifumo mingine iliyowekwa kwa ajili ya kudhibiti ajali, anawajibika kwa mujibu wa sheria.
samani kamanda, kuna
Tuelewane jambo moja. Katika kudhibiti na kuwachukulia hatua madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani, jeshi la polisi ni lazima tutumie askari wetu walioko barabarani ambao tunawapanga barabarani. Lengo la kuwapanga wale askari kwanza ni kuzuia makosa, pili ni kukamata dereva ambaye ametenda kosa la usalama barabarani. Ile tu askari kuwa barabarani, nikiwa na maana kwamba ule muonekano, ile police visibility ya askari wa usalama barabarani, tunaamini sasa ile inasaidia kuzuia nini? Makosa ya usalama barabarani. Lakini wako madereva ambao pamoja na visibility hiyo ya askari bado wanaendelea kuvunja sheria za usalama barabarani. Hao ni lazima tuweke kila aina ya mbinu kuhakikisha kwamba kosa linapotendeka dereva yule anakamatwa. Ameshakimbia mwendo kasi, lazima tuhakikishe kwamba yule dereva anakamatwa, kwa sababu akiachwa akaendelea kwenda mwendo kasi anaweza akahatarisha usalama wake, usalama wa abiria aliowabeba na usalama wa chombo pia.
Sasa tumeweka utaratibu wa kuwachukulia hatua kama huo mnaosema. Wako baadhi ya askari ambao tumekwisha waelekeza katika mabaraza yetu ya kazi mbalimbali kwamba wanapofanya ukamataji waangalie pia na usalama wao, kwa sababu unaposema askari anavizia anatoka kichakani, hata yeye maisha yake anaweza kawa hatarini. Tumeshatoa miongozo kwa askari wetu kuangalia hata pia usalama wao wenyewe kwanza, ambao ni wa muhimu pia, kama ulivyokuwa usalama ni wa muhimu kwa madereva au kwa watumiaji wengine wa barabara. Lakini naomba tueleweke kwamba tunapokuwa tunazuia makosa ya usalama barabarani, si mpango wetu kumvizia mtu yoyote. Na waliokamatwa kuna wengine ambao wamepelekwa mahakamani na wengine wamechukuliwa hatua mbalimbali za kisheria. Na zoezi hilo ni endelevu kwa sababu ile njia ni njia ya mwendokasi tu. Kwa hiyo na mimi narudia kutoa wito kwamba njia ya mwendokasi iendelee kuheshimika, kwa sababu katika kipindi cha mwaka jana tayari tumekwisha toa maelekezo haya. Na hayupo dereva yeyote hata awe na mwendesha kiongozi gani ambaye anaruhusiwa kupita katika hiyo njia ya mwendokasi. Tulishaiweka wazi tangu mwaka jana, na sasa hivi operation zetu pale pia bado zinaendelea kufanyika na watu kadhaa wanakamatwa, wanachukuliwa hatua mbalimbali za kisheria.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.